Salam ya Allah, ya salam ya Allah, ya salam ya Allah, salimna min albala. Ya salam ya Allah, ya salam ya Allah, ya salam ya Allah, salimna min albala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, nitanukuu maneno machache ambayo yanatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yatatujengea msingi wa mkusanyiko huu wa siku maalumu ambayo inakwenda kuweka historia katika maisha yetu. Mtume anasema, ni'matani maghubunu fihi ma kathirun minan nasi. Neema za namna mbili Mtume alishawahi kuzungumza, wamenyimwa watu wengi sana neema hizo za namna mbili. Walipomuuliza maswahaba ni neema gani ya Rasulullah, Mtume akasema aswihata wal faragh. Neema zenyewe ni neema ya afya pamoja na neema ya fursa. Ndugu zangu, siku hiyo tutatumia kipawa kikubwa na sehemu kubwa katika hali ya kumuomba Mwenyezi Mungu azidhihirishe neema hizo. Afya watu zimewaondoka kutokana na maradhi, lakini fursa zimekuwa hazipatikani kutokana na mitihani na hata yale mabalaa yanayotokana na athari za mashaitani au uchawi hupelekea kuondosha neema hizo. Siku hiyo tutamuita Mwenyezi Mungu na kumuomba kwa sauti moja yenye kwenda kutoa machozi na kwenda kurejesha amani katika maisha yetu. Ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023 ndani ya mwaka huu, hapo Mji Mwema Kigamboni. Watu wote mnakaribishwa. Njoo na familia yako na ndugu zako. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.